ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Dhukira rajulun inda nabiyi sallallahu alayhi wasallam, alitajwa mtu mmoja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nama lailatan, mtu ambaye ameulala usiku, hata asbaha, mpaka akaingiliwa na asubuhi. Yani maana ya mtu huyu anayetajwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alilala fofofo kiasi cha kwamba salatul fajri ikaadhiniwa na yeye hakuweza kwenda kuisali salati lfajri. Qala, Mtume akasema akimzungumzia mtu yule anayetajwa kwake yeye, dhaka rajulun, huyo mtu bala shaitanu fi udhunihi, amekojoa shaitani katika sikio lake. Allahu akbar! Yani yule ambaye kwamba atakuwa na sifa ya kulala usiku kiasi cha kwamba ikampelekea salati lfajri ikampita maa aljamaa, ya kwamba kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu huyo kulala kwake mpaka kuamkia hapo, sheitani alikuwa na kazi ya kumkojolea katika sikio lake. Hii ni hadithi ambayo iliyopokelewa na An-Nasai, mujalladi wake wa 6, ukurasa au nambari ya hadithi ni 1608. Imamu Bukhari pia akaipokea hadithi hii kwa nambari 1144, Muslim kaipokea kwa nambari 774. Wapenzi katika imani, tunaona madhara, tunaona matatizo kwa wale ambao kwamba ni wazito, hawataki kuitekeleza salati alfajri. Haya ndiyo madhara yake. Sheitani huwa ana kazi ya kumkojolea kwenye sikio lake.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.